Unavyokiona hiki ndio kisima cha Bwibwi, na huko ndani kina maji mengi kweli kweli ambayo yamekuwa yakitumiwa na kabila la Wagogo hasa katika kufanyia matambiko, lakini pia kwa matumizi mengine ikiwemo kunywa pamoja na mambo mengine. Na hapa ndo tunaingia katika kisima hiki kwa ajili ya kufahamu nini kilichopo ndani ya kisima hiki. Hebu tushuke tuone kilichomo humo ndani ya hiki kisima. Waswahili wanasema tembea uone mengi. Hakika usemi huu umedhihirika baada ya kutembelea kisima hiki cha Bwibwi, kujionea na kusikia mengi kutoka kwa wenyeji wa eneo hili wakiongozwa na chifu wa kabila la Wagogo Lazaro Chihoma, na kueleza historia ya kisima hiki na maajabu yake.
Kisima hichi mpaka kiitwe hilo jina Bwibwi kwa sababu kilibwia watu 29 walibaki ndani huko, ndio kikabadilika. Lakini zamani hapo kilikuwa kinaitwa tu kisima cha Wambukwa Mnyambwa Wanyesima. Hata hivi sasa hivi ni leo tu ndio mmekuta nyoka hamna, lakini wanakuweko wale wa mizimu ambao huwa tunawafuata hapa, tunakutambika nao. Ni nyoka ambao tumewazoea kutokana na kisima hichi, kwa sababu siku za nyuma walikuwa wanatanda huo mdomo wa kisima. Sasa kwa sababu miko mingi na kiuka pori limeshafekafekwa hivi, miti ya asili inaondoka.
Kisima hiki hutumika kufanyia ibada ya matambiko ya kabila la Wagogo, huku maji yake yakidaiwa kuponya watu wenye matatizo mbalimbali ya kiafya.
Wamejiwekea imani watu ambao wa mkoa wa Dodoma tunaotambika hapa. Akichukua haya maji atakwenda kuogesha watoto wake kule, kama walikuwa na mahoma homa vipi, akiwatambika basi kilio chao Mungu anasikia, wale watoto wanapata nafuu.
Niliugua macho kabisa nikawa sioni, lakini baada ya kuletwa hapa nikaingizwa hapa ndani nikanaishwa haya maji mpaka leo, mpaka nimefikia makamo haya sijawahi kuugua macho tena.
Hakika imeelezwa kuwa maji haya ukiyanywa ama kuyanawa yanaleta baraka. Ndio maana kwa sasa yanadaiwa kuitwa maji ya baraka kutokana na imani walionayo wenyeji wa eneo hili.
Haya ndio maji yetu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoyaona maji haya yapo katika kisima hiki cha Bwibwi, na mimi kiujumla nimeyaonja maji haya, ni matamu kweli kweli kama walivyozungumzia wenyeji wa eneo hili. Na maji haya yapo chini ya pango kama unavyoonekana, na hili kwa kabila la Wagogo ni eneo la kihistoria. Wagogo wamekuwa wakitumia kisima hiki kwa ajili ya kufanyia ibada maalum kila mwaka, wakiongozwa na chifu wa kabila hilo la Wagogo Lazaro Chihoma. Kutoka hapa katika kisima hiki cha Bwibwi, mimi ni Allen Silvery, Azam News.
Echuga yanza kwinjira mwisima ya walonjera bakudeha mwirejeire na ule mwirejeire, fanyeni jabu haraka na wenyu waumia.